Hii ndio miss call ya kwanza ambayo nimempigia Diamond Platnumz, hajapokea, na najua kwa nini hajapokea.
Umempigia simu labda mara ngapi?
Nimempigia mara tatu hajapokea, na account kuwa terminated kwa zaidi ya mara tatu, na zimekuwa nimezirudisha kwa mara kadhaa. Kwa hiyo
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, wewe kama mdau na upo karibu sana na Diamond Platnumz, kitu gani ambacho umekifanya baada tu ya kusikia kwamba akaunti ya YouTube ya mwanamuziki Diamond Platnumz imedukuliwa?
Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana, lakini pia namuonea huruma Diamond Platnumz ambaye tatizo hili limemkuta. Mimi ni msanii, lakini hata kwa wewe ambaye si msanii usifurahie anguko la mwenzako. Yaani mwenzako anapopata matatizo hutaki kufurahia. Mwalimu Nyerere, rais wa kwanza kabisa wa Tanzania, alikuwa amesisitiza upendo, alikuwa amesisitiza mshikamano. Mwenzako anapopata tatizo kama hili, you have to feel like it's you. Kwa hiyo unavocheka ama unavofurahia tukio hili la Diamond Platnumz, kuna watu wanaumia sana. Kwa hiyo unafurahia maumivu ya familia zingine ambao wanategemea mkate huu kupitia pato analopata Diamond Platnumz. Kwa hiyo kama Watanzania hatupaswi kuwa na mioyo ya namna hii ya kufurahia kitu kama hiki. Hiki ni kitu ambacho hata kama tuna tofauti, hata kama tuna ubaya kiasi gani, hata kama tuna uhasama, au hata kama we sio team WCB, sio team Diamond Platnumz, ni jambo ambalo unapaswa kulisikitikia kama Mtanzania.
Kitu gani ambacho kinasababisha ama kinapelekea watu kuendelea kupiga makofi kitendo cha kuibiwa kwa akaunti ya YouTube ya Diamond Platnumz? Sababu ni nini ambazo zinasababisha watu wanafurahia jambo hili?
Nadhani ni ushamba uliotuvaa, ushamba ambao umetuingia ndani na tumeuchukua utimu kuupeleka mpaka kwenye matukio muhimu ama kwenye vitu muhimu. Mtu anayefurahia YouTube channel ya Diamond Platnumz kupotelewa ni mtu ambaye akisikia Diamond kafa hatafurahia.
Eh?
Sasa kama unafurahia mtu amepoteza sehemu yake kubwa ya pato, unashindwaje kufurahia kifo chake? Unashindwaje kufurahia maradhi makubwa yanayoweza kumwandama? Binadamu hatuko hivyo. Walioko hivyo ni wale watu ambao wameumbwa na mioyo ya unyama, hawana ubinadamu ndani yao. Watu hao wakifurahia, sisi tunachukulia it's okay, kwa sababu mioyo yao imeumbwa kiunyama, haijaumbwa kibinadamu. Lakini kwa sisi ambao tumeumbwa kibinadamu, sio Diamond tu, hutakiwi kufurahia anguko lolote litakalomkuta Harmonize. Hutakiwi kufurahia anguko lolote litakalomkuta Alikiba. Hutakiwi kufurahia anguko lolote litakalomkuta mfanyabiashara. Wapo akina Mo, wapo akina Bakhresa. Kuna familia ngapi inayozunguka inategemea kula kwa kupitia Bakhresa, kwa kupitia Mo Dewji? Familia ngapi? Nyingi. Sio hao tu, hata hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, mama ntilie akifunga mama ntilie, wewe kama Mtanzania hutakiwi kufurahia kufunga kwa mama ntilie. Kuna watu wengi sana wanakula kwa kupitia ule mama ntilie, wanavyokula kupitia kwa ule mama ntilie, wanampatia pesa. Ile pesa ule mama ntilie ana watoto, ana familia inayomzunguka, analisha kwa kupitia ile pesa watu wanaompelekea kwa chakula. Sasa wewe unayefurahia, ina maana humkomoe huyu mama, unakomoa mpaka watoto. Mama ashindwe, mama ntilie ashindwe kulipia ada ya watoto, ashindwe kuwapa nauli watoto waende shuleni. Je, hiyo ndio furaha yako? Kama ukilitambua kwamba sio furaha yako, basi hatutakiwi kufurahia kitendo cha Diamond Platnumz akaunti yake kuwa imechukuliwa. Tunatakiwa kusikitika na kumwombea kwa Mungu. Hey.
Tunatakiwa wote tusikitike
Kabisa, tunatakiwa tusikitike na tumuombee kwa Mungu. Hey.
Kuna watu wengine ambao wanasema kwamba tatizo la kudukuliwa kwa akaunti ya YouTube ya mwanamuziki Diamond Platnumz ni kwa sababu mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa akiiba ama kusample nyimbo za wasanii wa nje. Hii nayo imekaaje bwana Mr. Pimbi?
Hapana, hapana, hapana. Ukiiba nyimbo ama kusample nyimbo za nje, kwa sisi ambao ni wataalamu tumezoea masuala ya YouTube, mara nyingi utapigwa strike.
Strike ya kwanza, strike ya pili, strike ya tatu, account inakuwa terminated. Lakini sio kuibiwa. Kuibiwa ni mtu anaweza kaibiwa mtu yote. Tunasikia kila siku, hata juzi Wema Sepetu ameibiwa account yake ya Insta. Je, na yeye ana tatizo la kusample movie na picha za watu? Jibu ni hapana. Kwa hiyo kuibiwa ni kuibiwa tu, hakulingani na kusample. Diamond ni mtu ambaye hata akisample kanyaga kanyaga ile tumeiona. Amesample lakini kaongea na muhusika na amelipia. Alisample wimbo wa Salome, wimbo ambao original yake ni wa huyu mwanadada Saida Karoli, mama yetu. Aliongea na Saida Karoli, wakakubaliana, akalipia, na yule meneja wa Saida Karoli akalipia na akasample. Kwa hiyo binafsi sioni makosa ya aina yoyote yale. This account has been terminated for violating YouTube community guideline. Sasa hapa tunapata majibu kwamba mwanzo tulikuwa tunasema inawezekana wame terminate kwa sababu labda ya kudukua. Hapa wanatuonyesha kwamba kuna taratibu ambazo YouTube wameziweka, sheria zao zimekosewa. Kwa ndio maana account imekuwa terminated. Kwa hiyo hapa inatupa picha wale walioiba kwa mara ya kwanza, inawezekana wameweka vitu ambavyo havikubaliani na community guidelines za YouTube. Kwa hiyo wame terminate account. Lakini ni vitu ambavyo watu wa IT wanaweza kuvifanyia kazi na account ikarudi. Yeah.
Kwa hiyo hapa unampa matumaini kabisa mwanamuziki Diamond Platnumz kuweza kurudisha akaunti yake.
Akiappeal na akiwa na reason ambazo zitawafanya wale wafikirie na waone ni reason ambazo zina make sense, basi account ya Diamond Platnumz itarudi. Na sisi kama Watanzania, sisi kama Waafrika, hata kama hauko Afrika, wewe ni Mtanzania, wewe ni mtu mweusi, basi tumuombee Mungu Diamond Platnumz, mwanamuziki Diamond Platnumz, akaunti yake iweze kurudi, kwa sababu tukumbuke akianza sifuri, tafsiri ni kwamba anaanza upya. Na sisi wote tunajua unapoanza upya ni haso gani unazozipitia. Hata wewe mfanyabiashara, biashara yako inavyoanguka, unavyoanza upya kwenye biashara yako, ni mateso gani unayoyapitia kwenye biashara yako pindi inapoanguka na kuanza upya. Kwa hiyo tumuombee Diamond Platnumz, Mtanzania mwenzetu, lakini pia Mwanaafrika mwenzetu, na wewe hata kama ni Black America, basi tumuombee Diamond Platnumz akaunti yake iweze kurudi haraka iwezekanavyo.
Unamwambia nini DC Mwijaku? Mwijaku kama Mwijaku ambaye muda mwingi amekuwa hakubali manufaa ama ambaye amekuwa hakubali mafanikio mengi ya mwanamuziki Diamond Platnumz na hatimaye akaunti imedukuliwa.
Mwijaku inabidi tumpime akili.
DC.
Tumpime akili, inawezekana. Unajua unaweza ukamhukumu mtu lakini kumbe akili yake imefikia pale. Sasa Mwijaku inabidi tumpime akili. Unaweza ukakuta tunaishi na watu kumbe wanahitaji kwenda sehemu ya kulelea watu wasiokuwa na akili timamu. Lakini sisi tunaishi nao mtaani. Kwa hiyo tumpime akili. Kama Mtanzania, kama mtu mwenye akili timamu, hupaswi kufurahia vitu kama hivi. Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo leo unafurahia kwa mwenzako, kesho vinaweza vikakukuta wewe. Je, vitakapokukuta wewe utafeel vipi watu wakifurahia? Utajisikiaje watu wakifurahia vitu ambavyo vinakukuta wewe ama changamoto ambazo zinakukuta wewe? Kwa hiyo ni mtu ambaye tunapaswa kumpima akili. Yeah.
Waambie neno moja wale wafanyakazi wa Wasafi pamoja na akaunti nzima hii ya Diamond Platnumz.
Niwape pole kwanza kwa sababu Diamond Platnumz ni bosi wao, amewaajiri. Bosi anapoyumba, tafsiri ni kwamba hata wewe mfanyakazi utayumba. Mshahara badala ya kutoka tarehe 15 ukaja tena ukatoka tena tarehe 25, mshahara tena unaanza kuyumba kwa sababu bosi ameyumba, ana stress, mshahara unaweza usitoke kwa wakati. Kwa hiyo niwape pole, lakini wao kama wafanyakazi wa Diamond Platnumz wanahitajika kuwa pamoja na Diamond Platnumz kuhakikisha wanamsaidia kwa namna moja ama nyingine ili akaunti ya Diamond Platnumz iweze kurudi. Kwa hiyo tumuombee Diamond Platnumz, lakini pia tuwaombee wafanyakazi wa Diamond Platnumz wasikumbane na changamoto yoyote ambayo inaweza ikapelekea mishahara isitoke vizuri.
Lakini vipi sasa akaunti hii endapo kama haitarudi kabisa?
Kama haitarudi ni anguko kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Alikuwa amefikisha viewers milioni
Alishawahi kusherehekea bilioni 1 viewers.
Kwa hiyo anguko hili alikuwa ameshafikisha subscribers milioni 6.
Milioni 6.
Kwa hiyo unaona kabisa mtu wa namna hii akianza mwanzo anaanza zero from the scratch. Japo anza yake zero haiwezi kulingana na Mr Pimbi, haiwezi kulingana na mkali wenu, haiwezi kulingana na Harmonize, haiwezi kulingana na Alikiba. Ni mtu ambaye leo anaweza akaanza na K100, K200. Kwa hiyo tumwombee Mungu akaunti yake iweze kurudi. Ndio kitu ambacho mimi naweza nikakisema.
Unatamani kuonana na Diamond Platnumz uso kwa uso kuhusu swala hili?
Natamani kuonana naye kwa sababu mimi nimeshapitia changamoto kama hizi za account kuwa terminated. Kwa na experience ya kutosha. Na ni ngumu sana kuona naye kwa sababu yuko kwenye frustration situation. Kwa hiyo nitajitahidi kadri niwezavyo, nitatafuta nafasi niweze kuonana naye, nimpe ushauri na nimwelekeze njia gani za kufanya ili aweze kufanikiwa katika jambo lake. Hii hapa ndo miss call ya kwanza. Yaani kitu cha kwanza mimi kukifanya mara baada ya kusikia akaunti ya Diamond Platnumz kudukuliwa, hii ndo miss call ya kwanza ambayo nimempigia Diamond Platnumz, hajapokea, na najua kwa nini hajapokea. Yuko kwenye situation ambayo inamfanya awe na utulivu na simu ikae mbali. Kwa hiyo I hope baada ya kutulia atanitafuta, tutajadili na tutazungumza na nitaweza kutoa ushauri wangu ule ambao mimi naufahamu, sababu na experience ya account kuwa terminated kwa zaidi ya mara tatu na zimekuwa nimezirudisha kwa mara kadhaa. Kwa hiyo nina uzoefu wa jambo hili, nina jambo la kumshauri Diamond Platnumz ambalo akilifuata account yake itarudi.
Umempigia simu labda mara ngapi?
Nimempigia mara tatu hajapokea, na siwezi kulaumu kwa nini hajapokea, kwa sababu mara nyingi amekuwa akipokea na mara nyingi amekuwa yeye mwenyewe akipata tatizo ama jambo lolote ananipigia, Mr Pimbi bana, wewe umekuwa ni mtu mkubwa sana, unanishauri vitu vingi sana, hii jambo hili unalionaje? Lakini kwa hili naelewa kwa nini hajapokea na naelewa kwa nini hajanitafuta, yuko kwenye situation ngumu. I hope akitulia baada ya masaa kadhaa anaweza kanitafuta na tutakaa chini, nitamshauri jambo gani ama hatua gani ambazo anatakiwa kufanya, kwa sababu hata mimi baadhi ya akaunti zangu zimeshakuwa terminated na nimefuata baadhi ya procedures zimenisaidia, akaunti zangu zimekuwa zikirudi. Kwa hiyo na ushauri mkubwa sana kwake. Tutakaa tutazungumza.
Unampa nafasi ya ngapi Harmonize?
Harmonize anakuwa nafasi ya kwanza, alafu inafuata nani huyo? Nyange. Diamond Nyange.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.